Zamani zamani sio leo, toka zamani anamwa Mpinzani. Mpinzani. Ah! Oya Mwijaku. Mwijaku. Ngoja ngoja. Akapela hataki kuperform na akapela. Nyama. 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 Ana mpinzani. Yeah.
Unamjua Simba? Nikisema unamjua Simba unaitikia mnyama. We, unamjua Simba?
Nyama.
Sio yule wa picha mnyama.
Nyama.
Huyo ni wa Insta mnyama.
Nyama.
Yule utopolo mnyama. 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 Wa kimataifa mnyama. Wa vikombe vingi mnyama. Anatupeperusha mnyama. Yeah.
Kiba. Ngoja. Ngoja, ngoja. Mwijaku, Mwijaku. Mwijaku ngoja. King Kiba.
Thank you so much.
King Kiba, ujue wewe watu hawatalizika bila kusikia ile nyio.
Wacha nije nizungumze kitu hapa.
Ajo, ajo. Karibu sana.
Kwa kweli loyalty ni kitu cha kuvutia sana kinachompa hope kila mtu. Nikitaka nizungumzie tu kwa nini najisikia raha kuwa Simba leo.
Sema baba, sema.
Yaani kila mtu ni loyal. Unajua moyo unakwenda sehemu ambayo
Nataka.
unakuwa appreciated. That's very true. Na mmekuwa mkifanya event zenu na kutengeneza historia. Hicho ni kitu ambacho kinamvutia kila mtu. I hope, sio tu kuhope, na uhakika siku ya Simba Day
Eh?
da sio, ningependa sana wananchi wasipate tabu. Wenye nchi, mashabiki loyal wasipate tabu. Mama, tufanyie mpango pale tuweze kupata ulinzi. Najua hili liko ndani yako. Watu wasiumie, watu waje kuangalia burudani na waondoke wakiwa nyoyo zao zimefurahika. Hatutaki mtu kuumia. Watu wafate burudani ya mpira, watu wa enjoy. Najua Simba ni loyal as a family siku zote. Ilikuwa nikisikiaga wivu sana kwa kweli.
Lakini kiukweli asanteni kwa kunikaribisha na kadi nimeipokea mikono miwili, jezi kama mnavyoona. Mimi ni mwana sport, mimi ni mwanamuziki. Asanteni kwa kunipokea. Makings wawili watakuwepo hiyo siku ya siku. Thank you so much.
Jezi hiyo. Picha nzuri sasa. Yes, Kikiba watu wanasema hawajasikia yeah. Pate.
Yeah.
Eh?
Hiyo maana yake ni slogan ya kwamba okay, ndio.
Ndio.
Unyama. Ndio maana yake. So thank you kama mnaipenda. Asanteni sana.
Okay. Asante sana DJ, asante sana meza kuu, asante sana waandishi wa habari pamoja na wageni waalikwa. Sasa nadhani ni wakati mwafaka. Saa hizi usiku jambo kubwa limefanyika, walau maswali matatu kwa ndugu zangu waandishi wa habari yaulizwe hapa, kama ni kwa CEO, kama ni kwa Alikiba, lakini maswali yenye mlengo na hiki ambacho kimefanyika leo hapa.